Yo, kwa majina naitwa Brian Juma Sumba.
Ehe.
Sumba ni ya guka yangu, Juma ni yangu, Brian ni yangu.
Ehe.
Yeah. Nimetoka Western, sisi ni watu wa Busia.
Yes.
Kule kwa boda kule. Budalangi mafuriko.
Eh.
But of course, sisi ni watu wa Eastlands, you know, you never know. Kayole 1960 kwenyewe.
Kayole 1960.
Yep.
Journey yako ya music ilianzia wapi?
Journey yangu ya music, professionally ama journey tu, journey tu?
Journey tutaingia kwa professionally pia.
Oh, manze kuna time manze nilikuwa natamani sana kuimba.
Aha.
So nilikuwa napanda kwa plot. Unaona ile tanki inakuanga juu kwa plot ile.
Juu pale kwa plot.
Juu pale kwa plot pale.
Pale.
Nilikuwa napanda hapo juu nachapa marap. Sasa mimi nilianza ka rapper bro, hip hop.
Ulianza kama rapper? Oh, Hebu chapa kwanza mistari hapo Redemption.
Mimi ni mnoma. Naweza kuchapa hapa hip hop ushangae. Ya, nichape.
Hebu freestyle kidogo.
Ah, tuta freestyle. Hapo nataka kunichomea bro. Though by the for real, nilianza kama rapper. Then nilikuwa nikipanda kwa plot juu. Nilikuwa natamani kuwa Jua Kali.
Jua Kali.
Back in the days, back in the days.
Back then,
Nilikuwa natamani sana kukua ka Jua Kali because my cousin alikuwa anashinda akiniambia, wewe una mingi mangoma za watu. Wewe siku moja utakuwa ka Jua Kali.
Jua Kali.
So nilikuwa nikisikiza Jua Kali sana. So nilikuwa nikipanda kwa plot, nachapa kiasi, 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 yo round hii kwa plot.
Kiasi, kiasi hapo.
Sana naangalia hizo plot zingine au ni wasee wananishabikia. Alafu hizo plot zingine sana sana ni zile plot zikuanga na mbele ndio balcony, so manguo zinapeperuka. Sawa, sasa manguo zikipeperuka, mimi naona mikono wasee, ni tuko hapa tunadunda mbaya.
Unaona ni kama ni watu.
But hapo ndo nilianzia journey yangu. It was I think in 2006, 2005, nilikuwa class 5.
25. Class 5.
Pole pole nika grow, pole pole nika grow. Nikifika class 8 nika transfer nikakuja Kayole sasa Imara. Tulikuwa tunacheza kwa madesk nini nini. By the time tunafika secondary nilisomea bado Kayole chini ya maji, usiambie watu. Ikafika hapo ikakuwa sasa ni music ndio everything to me. Nilikuwa naenda music festival, nilikuwa na hizo nikifika nationals nashinda. Ni Prezo ndo sijai performia. Lakini Prezo ndo sijai performia, lakini hao watu wengine wote watoto nimewaperformia.
Peke yake. Umeperform. Upbringing yako, you as an artist, imekuwaje?
Me have been raised by my grandmother.
Aha.
My grandmother kutokea Busia pale Budalangi. Ever since nikiwa pre-unit I think. Class 1, class 2 mpaka class 6. So class 6 ndo nikakam Imara, nikaanza kusomea class 7, class 8. Umeona Imara Primary now in Kayole.
Imara. Okay.
But nilikuwa nikikamingi holiday, mimi nilikuwanga boarding. Tukifunga chuo Ocha na kam Nairobi, na kam sasa Kayole. Pole pole. So nimekuwa raised katikati na shosho yangu na mama yangu, shosho yangu na mama yangu, because I've never had a father in my life.
Okay. Okay. Okay.
Sijaijua buda yangu up to date. Hiyo ni shida yake, mali yako. So as in, so I've been raised by a stepfather that used to mistreat me so much.
Okay. Okay.
Yani alikuwa nani, ile ilikuwa vita, nilikuwa niko class 5 lakini ile vita napigwa ni ile ya mzito, kama tuchapiane, kama tuingiane maua hapa yenye nijulikani. So I've been raised by my grandmother because I stay with my mother kwa sababu ya hiyo issue ya domestic violence and everything.
Aha. Okay.
Yeah, so I have grew up, English ni ngumu,
Umelelewa pale.
nimelelewa katika familia iliyokuwa na vita.
Wewe kama Redemption, haukuwahi tamani kuwa na budako?
Manze sasa nilikuwa napokea vita, nilikuwa naenda kwa balcony na hivi chini najiuliza, kwani wewe daddy ulienda wapi wewe? Kwani wewe?
You have never seen your dad.
I have never, never, never in my life.
Oh,
So nilikuwa nakaa chini najiuliza, kwani wewe uliishia wapi wewe? Na hujaiambiwa alidedi. So huyu mzee ako tu around anachapa tu round. So as in it used to at some point as a child kuna point inaku hurt cause unasikia msee anakuambia wewe si mtoto wangu, watoto wangu ni hao, wewe unafanya nini kwangu? Hebu enda utafute kwenyu. Unapata yeah, yes, kitu kama hiyo.
Huyo ni step dad.
So it used to hurt me so much.
Okay.
Sasa anakupiga vita na anakuambia hivyo, inabidi uende kwa balcony ulie ufanye nini. But at the end of the day I could not share it with anybody. Na hapo ndo my youths wanapoteanga. Cause hizo vitu zilifanya nikaanza kucheza ball.
Okay.
Mimi niliambia baadaye nilianza kucheza ball kwa footballer juu ya hiyo issue ya nini. Sikuwa natamani hata kuwa footballer. But through the process of being a footballer nikajipata nimeingia kwa squad zenye si poa. To be honest, me I'll tell you, say the truth, vitu sijaisema. Like tuliingia kwa squad yenye si poa, sisi ndo tulianzisha Gaza kama watu hawajaijua.
Nyinyi ndio mlianza Gaza.
Sisi ndo tulianza Gaza, unajua?
Security, security please.
Hapana, ilishaisha. Siku hizi mimi ni a man of God. I'm a man of God, man of God.
Man of God.
Sisi ndo tulianzisha Gaza.
Aha.
Na tulikuwa tunajiekanga kwa group kama maboys, tunasema sisi ni Gaza dance crew. Unaona? Tulikuwa tunatokea B3.
Okay.
So tulikuwa tunaendanga Mavuno Church, tunaenda huko tunachafua.
Okay. Rada.
Hey, tunachafua mbaya. Tunachafua Mavuno. Umeenda kuimba pale lakini mkitoka hapo, ai masimu zinatembea. Like hiyo ndo time, hiyo ndo process ya kulelewa Kayole. Umeget? Inakumake. Sasa because how Issues zako na anybody, na hii feeling yangu acha ni express fulani. Unaenda una express. Manze tulikuwa tunatwanga wasudi kweli. Ukutana na mimi nje usiniangalie vibaya. But tulikuwa tunatwanga wasudi kama kitu kingine. Tunawasanya masimu manini. Mimi sikuwa nasanya. Mimi nilikuwa nakaa nyuma, sasa wangu kwa mbele sasa ndio. But hiyo yote nilikuwa unapata na do nikiwa teenager. You understand?
Teenager.
Sijamaliza hata form 4.
Okay.
Sijamaliza form 4.
Hujamaliza form 4.
Hizo ndio vitu na do. Alafu ndio tena nimelelewa nimesomea Kayole.
Unaonanga step budako bado?
Alipass.
Alipass.
Yep.
Na ulikuwa unasema relationship yako na yake haikukuwa poa.
Haijawahi ingiana.
Haijaingiana.
Hata akipasa haikuwa imeingiana.
What was your mother saying? Saa zile huyo msee anakumistreat hivyo.
Si nimekwambia ilikuwa shida. Ilikuwa vita ingine noma sana. So but like I could not tell my mom ati hey, madhe hapa napigwangwa, hapa kunaendanga hivi, hapa nanyimwa lunch, hata TV siwezi ona.
Oh, okay.
Nilikuwa nakaa naangalia watu wengine wakiangalia TV.
Okay.
So juu nikiangalia TV napigwa vita. So nobody could listen, as in I could not tell my mom because itakuwa even more scandal. So I will sit with them with hizo issues zote, ninyamaze, nitulie. Yep, that's how it used to be.
How did you overcome your situation?
Just knowing God. Being born again helps you to do a lot of things. So after nimekuwa born again, I think God alini clean to heart.
Okay.
Nikakuwa tu mimi ni msisa wa God. Yani zile the past is gone and new thing has begun.
The past is gone.
That's what the word says.
As a artist, wewe kama artist, journey yako unasema ilianza 2000 and?
Yeah. 12. Nilitoa This Life, ikakuwa nominated Groove Awards as the Reggae Raga Song of the Year.
Unaweza tuchapia? This Life. That was
That was ili nominated 2013, but nili release 2012 nikiwa form 4. Then 2013 I did not do anything. 2014 nikatoa Crossing Over, the second song, ikakuwa nominated Groove Awards 2015 in two categories. From there my journey began.
How was the experience after you could release Crossing Over and then uka hit?
Hey, ili boom from nowhere. Hey, aya, niko Loitoktok kwa sababu najua wimbo. Hii ni nini bana? Meru siwezi tembea.
Okay.
Yeah. Ilikuwa tu I think ilikuwa experience poa, na a lot of people huwa tuna fail hapo kwa imekuja.
Imekam.
Now what's next?
Okay.
Si ndio hii imefika. Si umeshapewa do. What's next? Fame imekam, ngoma isha hit. Okay, what's next? Hapo ndo huwa tuna fail sisi wote, but pole pole God huwa anatufundisha.
Is there anything that you're doing?
Yes, I run a foundation called Redemption Foundation. And what we do, Redemption Foundation, we go around giving out shoes to schools, watoto wa ushago ushago, Kakamega, wapi, Oloitoktok, kwa watoto wenye hawana viatu.
Shoes.
I know I told you about that project some time back.
Yeah.
And we have given more than 1,000 students viatu, more than 1,000 girls sanitary towels. We have given bags, school bags, uniforms. And right now what you're doing, we want to feed families.
Okay.
We want to feed over 100.
You want to feed families.
Yeah, we want to feed over 100 families. Tunataka kuwapatia food. So we right now tunachangisha do. Tunaweka pesa tununue chakula tupeleke Budalangi. Those people were affected by floods, and now in this hard time wana need watu wa kustand now. So apart from music, I run a foundation called Redemption Foundation. And apart from that, I have a new studio and I'm launching very soon to Red Empire Music.
Okay. Red Empire Music.
Yep.
Mbona ufanye hiyo foundation yako hapa Nairobi ama una feel watu wausha?
Kwa sababu hapa Nairobi we have more people reaching out to people. So there's no need of me crowding myself. Wewe nilikuja wewe ulikuja ukasaidiwa leo, tena mimi nakuja nakusaidia kesho, mwingine na mwingine hajapata msaada. So I decided to go huko nje nje so that we support and help. Yeah, we cannot stay all of us in the same place.
And why are you doing shoes ni Redemption Foundation? Why are you giving out shoes?
Kwa sababu I have walked without shoes nikiwa ushago nikisoma primary school. I have walked without shoes. I have slept without something in my stomach.
Okay.
And again, nilikuwa natembea na zile uniform zimetoboka nikiwa primary. So I had to do something to be able to help. Nimepitia hiyo life, so I need to do something to be able to help and support. So that when they also grow, pia wanaweza saidia wengine.
Who are these people that are supporting you on your foundation?
Watu kama wewe.
Kama mimi.
Ukiwa na 500 unatuma, ukiwa unaweza tupatia 1000 unatupatia, ukiwa unaweza tupatia 100 unatupatia. Anybody that is willing to support.
Is there any number yenye mtu anatumaga ama inakuja through kwako wewe?
Yes. I kwangu.
Kwa namba Foundation.
Hebu tuambie hapo.
If you want to support Redemption Foundation in giving out food this time round, you give out to 0708 510206. Hiyo ndo namba ya foundation.
You can repeat it again for person pole pole.
0708 51 0206.
08 51 0.
Ama you can DM Redemption Foundation and we will interact.
When are you guys going back to Budalangi?
We are going to Budalangi on 20th this month. 20th this month. We are going to feed over 100 families. Right now we have raised over 240 kgs of maize. Tutaka tuzibadilishe zikuwe unga. Tupatie wale watu wachape ugali kama kitu ingine. So we want to raise a lot of foodstuffs tuende tupeane.
Okay.
Yep.
How do you cope with your
How do I?
The journey of your ministry?
Yeah.
You can tell us.
Just understanding that you are called for something better, and after you understand umecalliwa for something that is greater than you, you make sure that you stick to it and focus and push no matter how hard it becomes. Sometimes it's hard, by the way. Sometimes you want to give up. Nobody knows about it, but sometimes unasema, "Ah, mimi nimeachana na muziki, si niende tu inda nitafute job niko nikifanya, niko nikilipa 600 per day."
Okay.
But when you understand your calling and know this is where God has blessed me, this is what I'm supposed to do as a person, knowing what you want to do, now associate it with ministry, utasupport watu wengi sana.
It's all about Eastlands Expression.
Bless the Lord and souls you also.
And of course, man, we are here with Redemption. Dancehall artist. Redemption, swali ya mwisho kabisa.
Niliacha dancehall, bro.
Oh, siku hizi. By the uliacha dancehall. Kwa nini?
Wamama wanielewi
Unataka wamama, message yako ifikie wamama na wababa pia.
na wababa na washosho, Wakenya wote.
Ni message ama uliacha tu juu ni trend? Juu naona watu wanaacha vitu huko mbele.
Si ati juu ni trend, ni kurealize, hey, kumbe kulelewa ghetto ilifanya nikaanza kuimba dancehall. Si ati nilikuwa na hiyo ndo calling yangu. Ungefaa kuimba kitu yenye mtu yote anaelewa. If you're singing reggae, unajua watu huwa wana confuse. Dancehall is not what kenye unatoa kwa mdomo yako, what you remove from your mouth or what you sing. Dancehall, it's the instrumental. I can sing Luhya music on a dancehall instrumental. I can sing R&B song on a reggae instrumental. I can sing worship on a reggae instrumental. Kama Onekana nimeimba kwa reggae. Na watu wameelewa ninasema onekana kwa hali yangu. Lakini sasa pale mazuri tunawazungumza fidi gwanso, sijui fidi what dan nini nini nini. Na pia wale wana struggle kumake hiyo lugha yao ikuwe simple sisi tuelewe. Na sisi ndo tunatry kuimake harder tupoteze wenye tunataka kuwaimbia. Hiyo nikaacha.
So in short mlikuwa mna copy, mlikuwa mnaenda na wave.
Tulikuwa number 2.
Redemption, swali ya mwisho. Do you think ya mwisho by the way, alafu tukimaliza.
Bro, hizi maswali ni mingi bana.
Do you think upbringing yako tangu kwa mtoi imekuaffect hadi sahi?
Aya. Mimi, yes. Imefanya nikakuwa msemo mature. Nilimature nikiwa mdogo sana.
Okay.
Because mimi nililelewa na watu mature. Ulikuwa naambiwa watu wange niko serious by the way. Ina sound kama joke.
Ni sawa.
Tulikuwa tunaambiwa chakula, unajua sisi tumelelewa kwa familia kubwa, gukangu alikuwa na bibi wengi. So chakula inakuja inawekwa kwa meza, mnakuja nyinyi wote kukula. Anko yako anakuambia enda kwa shamba ulete pilipili. Sasa una grow ukijua hivyo ndo mwanaume anafaa behave. So unakuwa serious, unakuwa mtu mature, unakuwa mzee. Mzee anajua kenye anadu kwa life. Yeah. So imeni affect, like nowadays me, I'm just as a person who knows what he wants.
Okay.
I say it as it is.
Okay.
Make it simple as it is, and now move on in life. So imeni affect, it has made me to who I am right now. Yep.
That's amazing. Redemption.
Yeah.
In 5 years to come, where do you see yourself?
Bro, unataka niseme alafu hiyo 5 years ikifika nikose kukua hapo. Waseme wewe ulituambiaje wewe?
Faith, faith, faith.
Oh, faith.
You don't have faith.
Sawa, sawa. I have faith.
You need to have faith.
I have faith. Unajua hata hii 2020 tulikuwa tumesema tutakuwaje, corona ikakuja ikatufanya maneno.
Faith. But we still have faith.
We still have faith.
We still have faith. In 5 years to come,
Anyway, 5 years to come, I want to support more than 100,000 people in Kenya, if God will give me the ability. Not to support them at kila mtu shika hii pesa ndio fungue biashara. I need to support how I can. If someone is ana chakula, I need to buy for them. If someone hana nini, I need to support people. That's what I want. That's why pia nimeanzisha studio. Yep.
you have your own studio.
Of course.
Hebu tuchapie kuhusu studio yako kidogo.
Inaitwa Red Empire Music.
Unajua mimi ni Redemption, so people call me Red.
Red.
Hata wewe unaniitanga hivyo.
Nakuitanga Red.
So Red Empire Music. This is something that naanzisha na I just want people to be able to sing. People to sing, those people who can't have an opportunity. There's someone mwenye nilipata akistruggle kuimba pale Kayole, nikaanza, God akanipatia opportunity, nikaenda mbele mpaka saizi ako tu pale pale. What about that person? When will he ever or she will she ever do something? So that's why nime struggle tuanzishe hiyo kusupport, but I'm not focusing on that. My main focus is supporting people all round. Yeah, that's why we are doing Redemption Foundation.
Wow. Wow.
Yeah.
More music to come?
Of course. Bro, mi niko na songs 50 zenye nikianza kurelease saizi. Okay, hazina video, ni audios tu. Niko na songs 50 zenye mjaisikia. So nowadays recording hata ikiangi kwa akili yangu.
Album hivi hivi.
Album hapo ndo tunapanga. Yeah, itatoka very soon.
Natoka very soon.
Nataka nitoe album ngapi?
Sasa wewe ndio unaweza tuambia
Kama ni wimbo 50, kama ni wimbo 50 zinaweza ka 10 10, hizo ni album 5. So in the next 5 years I have albums.
the next 5 years.
Yeah, to release.
That's amazing.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Redemption in the house, telling us more about his life and also his music journey. Redemption, manze pale kwenye mtandao watu wanaweza kupataje?
Redemption Music with a Q everywhere. Subscribe to my YouTube channel, follow me on Instagram. Tafadhali na mkifollow mna like mapicha pia. Anyway, Redemption Music on Instagram, like my page on Facebook, Redemption Music. Hiyo music si ya C, ni ya Q. Redemption Music.
Music Q.
Yes. Q.
Wow. So umechapia mafans wako kitu ya mwisho?
Redemption Music. Kitu ya mwisho ni mimi na love sana, endeleeni kunisupport music yangu. Hata mkifeel na disappoint in somehow kwa music in this way, unakuja unaniambia, tuma tu inbox, lakini usikuje ukinipasha.
Wow.
Sema tu by then nilikuwa na feel by this you try kudo hii na hii na hii na hii. I'm a listening ear.
Mbona mpendi ukweli? Mbona mpendi ukweli?
Kuna kupashana na kucorrect mtu.
Oh, sawa.
Yeah. Kuna mtu anakujanga kukuambia ni kama yeye ndio kusema.
Na si kusema.
Na yeye si kusema.
Okay.
So mtu akuja kukuambia tu pole pole. So okay, what I'm trying to say is if you're following me and you see my music, you want me to release a sound, to do a collab with someone, kama nimesikia Mr. Seed ako hapa. Ukitaka nifanye collab na Mr. Seed, unasema
Yeah. Yeah. Unafikiria unaweza fanya collab na yeye?
Seed, kwa nini tusifanye?
Yeah. Ah, sawa basi.
So any collab that you want me to do, just send the names on my IG. Tutakaa chini tujue vile tutafanya, and yeah, we are here for you guys.